Tutakuja kwa pamoja, na nyinyi kuweni wamoja, kuweni na umoja, pendaneni. Siasa zimeisha, sasa ni wakati wa kazi. Yale maneno ya kuambiana huko kwamba wewe ulikuwa fulani, wewe ulikuwa fulani, wewe unafanya kazi ya Mungu, unaijua kazi ya Mungu wewe? Oh, wewe ulimchagua huyu, wewe ulimchagua huyu. Hakuna aliyemchagua huyu wala ambaye alichagua huyu. Wote mmetuchagua. Niwaombe sana, kuweni na amani, kuweni na umoja wenu, lakini ondoweni vilivyokuwa ndani ya mioyo yenu, msituogope. Wale mliokuwa mnajiita Waginesi ni siku ile, mliokuwa mnajiita Wagati ni siku ile. Lakini siku zote za maisha yangu kwenu niliwaambia mimi sitaki kusikia neno la huyu ni wa Agnesi, huyu sio wa Agnesi. Hapana. Kama mmeweza kunipa tena nafasi hii nikarudi tena kuwa mwakilishi wenu, mlinichagua wote, na tunajua kabisa kwa mujibu na taratibu za chama chetu uchaguzi huwa ni baada ya miaka 5. Kwa hiyo sasa hivi ni kazi tu, tufanyeni kazi. Ikifika mwaka 2030 na wakija wawili sasa, hapo una haki, kwa sababu hakuna mtu asiyekuwa na kundi la kumchagua. Na ujumbe huu nautuma kwa wanawake wenzangu wote, lakini kwa wananchi wote waliotuchagua, wana CCM na wasio wana CCM, kupitia siku hii ya wanawake duniani, tupendane, tuishi kwa amani na upendo. Siasa zinakuisha, maisha ya kawaida yanaendelea. Ndugu zangu, mama zangu, sisi wanawake ndio tunaweza kuwa mfano kwa jamii yetu yote inayotuzunguka, kwa sababu mwanamke, Mungu amekupa uwezo wa sauti ya kuiongoza jamii.
Leo kama sitaongea hili neno, ndugu yangu katibu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu wangu wa UWT, mbele ya kina mama hawa nitakuwa nimemkosea Mungu na vile vile nitakuwa nimewakosea wao. Ndugu mbunge, hakika waliokwenda kuniwivisha katika siasa ni hawa kina mama, na ndio maana nimeamua kusimama kwa unyenyekevu. Kutakeni niwaambie, Mungu awabarikini sana. Kwa sababu ya kusema hivyo, siku ile ninakwenda kugombea udiwani wa kata ya Kiriba, nilikuwa kwenye baraza nikasema munibariki. Hakika mjafanya kosa, mlikwenda kunibariki. Nikawaambia kwamba jamani, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuonyesha akina mama njia. Na mimi leo hii mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wenu wa UWT, ninakwenda kutia nia udiwani wa kata. Mkasema mwenyekiti wetu unatuacha na nani? Na nikawaambia ninajiuzuru kwa muda, kisha nitarejea. Sasa kurejea kule yawezekana sijashinda, aidha nimeshinda. Mlilipokea na mlinibariki, na leo hii ninawaomba kwa kusema Mungu awabariki sana, mliniombea vizuri, ninawarudisheni heshima zangu kwenu. Mungu awabariki. Wakina mama wa Musoma vijijini, nilikwenda kugombea udiwani wa kata kwa namna ambavyo rais wetu ametuonyesha njia na sisi akatupatia ushujaa na ushupavu, nimekwenda kushinda, nimekuwa diwani wa kata. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini msiogope kitu chochote, ni vile vile bado mimi ni mwenyekiti wenu mpaka 27.
Agnes, sisi tukushukuru sana. Nirudie tena, sio wabunge wote mtawaona. Narudia tena, sio wabunge wote mtafanyaje? Mtawaona hapa. Agnes, tukushukuru, tukushukuru, tukushukuru sana. Mwenyekiti wa kina mama, tuwashukuru sana. Mimi nasema hakuna watu ambao wanakaa kuamini kama hao kina mama hao.
CCM hoye!